لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutupa nguvu na uwezo tukaweza kumalizia kwa leo kuja kupokea mahujaji wetu walioondokea Zanzibar. Lakini kikundi hichi cha leo kimejiunga na Dar es Salaam BAKWATA, lakini kama wajibu wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana tunahakikisha watu wote wamefika salama, tumewasindikiza na tumeweza kuwarejesha vizuri. Alhamdulillah, kama tunavyojua mahujaji wote walikuwa 3,300 kwa jumla ya Tanzania bara pamoja na sisi huku Zanzibar. Kwa idadi ya Zanzibar ni 2,086 na wenzetu wa mainland walikuwa ni 1,214. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote anayapanga katika mahujaji wetu. Hujaji wetu mmoja ameweza kufika mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amzidi kumrahamu. Na kwa hivi sasa ninazungumza, tumebakia na viongozi wawili Jida na daktari mmoja na mgonjwa mmoja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu leo hii kwa kipindi hichi cha alfajiri tumempokea mgonjwa mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya sukari. Alhamdulillah rabbil alamin, yuko vizuri, anaendelea vizuri. Kwa kweli tunashukuru, tunatoa pongezi na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi zote kuanzia airport ambao kwa kiasi kikubwa ni mahujaji wengi waliweza kurudi hapa, lakini wenzetu wa bandarini pia kwa kweli tumeshirikiana nao vizuri sana, wameweza kutusaidia na mahujaji wakaweza kutoka bila shida. Pia tunashukuru Wazanzibari wote ambao waliojitokeza, wenye jamaa, wasiojamaa, wamekuja kwa nderemo, kwa vifijo, kwa kuweza kuwapokea ndugu zetu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashirikiano makubwa. Wito wetu mkubwa kwa taasisi na wanaosafirisha mahujaji kuweza kufuata masharti na taratibu ambazo zinaelekezwa na vikundi ambavyo vinasimamiwa na BIFA ambao kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inaendeleza, lakini pia na kikundi mama kwa hapa kwetu sisi UTAHIZA na kwa kule bara BAKWATA. Viongozi hawa wanatakiwa kufuata masharti kwa sababu tunavyojua hija ni ngumu, hija ni ibada ya vitendo na mahujaji wetu kwa asilimia kubwa ni watu wazima. Hivyo tukiweza kukosa kufuata masharti, hii inapelekea kupata changamoto kubwa. Kama tunavyojua hali ya hewa ya nchi ya Saudi Arabia ni ya joto, na safari hii tulitabiri mwanzo pengine, na safari hii temperature ilipanda kwa kiasi kikubwa. Hivyo tunashukuru serikali yetu pia kutupa fursa ya kuweza kushirikiana na taasisi zote bila kikwazo chochote, tukaweza kufanikisha swala hili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uhai, yale tuliyofanya safari hii tuweze kuyafanya zaidi na kuyaboresha zaidi katika safari ya mwakani. Asanteni sana na tunawashukuru wote.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. لا.